Kwa majina naitwa Bonaventura Mwalongo, katibu mkuu wa Shirika la Dawa Asilia na Ulinzi wa Mazingira, mtaalamu wa tiba asili. Kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa hotuba yake. Ameainisha vitu vingi, ameahidi kukutana na sekta mbali mbali, lakini kaenda mbali zaidi palipowagusa wengi ni pale alipozungumzia swala la kuunda kamati maalum kwa ajili ya kutazama hali halisi kuhusu korona nchini kwetu, kutizama msimamo wa mapambano dhidi ya korona kimataifa, lakini hali kadhalika kuona kama nchi tufanye nini kwenye kukabiliana na korona. Kwa hiyo kuwaleta wataalamu pamoja litakuwa ni jambo jema na kubwa. Kuwaleta wataalamu ili serikali ipate ushauri unaogusa sekta mbali mbali ikiwemo sekta ya tiba asili. Hatutarajii, japo hatuna uwezo wa kumpangia rais afanye nini, lakini tunataraji kwamba tiba asili itahusishwa kwa kiwango kikubwa kutoa ushauri stahiki. Mbali ya kuwa kuna wataalamu walioko katika Wizara ya Afya, baraza, taasisi na vyuo, lakini pia tunategemea kwamba katika kamati hiyo ama timu hiyo, kikao cha ushauri kitakachopata mawazo pia kitawahusisha moja kwa moja sekta binafsi, sekta za kijamii ambazo tunaweza kutoa mchango mpana wa mawazo ni namna gani tukabiliane, kwa sababu pana kukosekanika uelewa wa pamoja baina ya wataalamu wa tiba asili na baadhi ya wataalamu wa tiba ya kisasa. Kuna mambo tunakosa kuelewana kwa pamoja. Lakini pia wasimamizi wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo nao pia pamekuwa na uelewa tofauti, na wakati mwingine kuna mashaka. Ukisema tutengeneze eneo maalum, vituo maalum vya kutoa huduma ya tiba asili kukabiliana na korona na maradhi mengine ya mlipuko, utaona afisa anastuka, asema inawezekanaje hili? Unafuata utaratibu upi? Lakini tukikaa pamoja tutaweka mfumo mzuri ambao ninaamini mbali ya kwamba mchango wa tiba asili umeonekana wazi mbele ya jamii, kwa sababu ukiwauliza Watanzania 10, 8 wanakwambia tiba asili imetusaidia. Huo ni ukweli. Huo ni ukweli kwamba nafasi ya tiba asili ya kushauri mapambano haya inahitajika. Lakini pia tusijifunge, ni kwamba kweli Tanzania sio kisiwa. Ni lazima tuangalie pia na kwingine wamefanya nini. Mataifa mengine Ulaya, Amerika, Asia wamefanya nini? Lakini baadhi ya nchi nyingine za Afrika pia nazo zimechukua hatua namna gani? Japo hatutoweza kuondoa ukweli kwamba nchi za Afrika ikiwemo Tanzania imepoteza watu wachache zaidi waliokufa kwa korona kuliko taifa jingine, huenda kuliko taifa jingine lolote duniani. Na moja ya sababu ni njia za mapambano zilizoweza kutumika, kuchukua tahadhari zilizoendelea kushauriwa na kutolewa na wataalamu wa Wizara ya Afya, kufuata njia za asili za mapambano ambazo zilitumika tangu kale kuwahudumia wanajamii na kuwatibu wanajamii waliokutwa na maradhi yanayoambatana na mfumo wa upumuaji kama shida ya mapafu, kikohozi, mafua makali, homa, kupoteza hamu ya kula, radha, utambuzi wa radha, kupoteza harufu. Haya yameonekana dhahiri kwenye eneo la tiba asili. Kuna dawa nyingi zenye uwezo katika hilo, lakini zimehitaji kuratibiwa vizuri ili watumiaji watambulike na wajulikane, watoaji wa huduma hizo watambulike na wajulikane, kusiwe na utolewaji holela wa huduma za afya zinazotolewa kwa tiba asili. Kitu kinachopaswa kuzingatia, rais, hasa juu ya rais kuna Mungu. Yaani juu ya rais kuna Mungu. Wale wote walio chini ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hususan hizi taasisi za kitaalamu za watu wenye maarifa tofauti tofauti, haya yanapaswa kujumuishwa pamoja ili maarifa walionayo ama tulionayo yasizidiwe na changamoto ya maradhi yanayotukabili, kwamba tujione wataalamu tunao uwezo na tunao ujuzi wa kukabili Tatizo na machangamoto ya maradhi yanayoweza kujitokeza. Corona awamu ya kwanza, ya pili, na inatajwa kuna hatua ya tatu, na huweza zikaja na zingine. Bado zitaweza kukabiliwa kikamilifu kwa kuweka baadhi ya taratibu ziwe endelevu. Mfano, swala la usafi, swala endelevu hili linahitaji watu wote wajengewe uelewa kwamba swala la usafi ni la kudumu. Lakini tumeona marais wa nchi wamepata maradhi, walipata maambukizi. Aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alipata maambukizi ya corona. Tumeona aliye waziri mkuu wa Uingereza alipata maambukizi. Tuliona mpaka familia ya Malkia. Kwa hiyo swala la usafi huu tunapozungumzia linapaswa kutizama kwa mapana sana, sio kwa kiwango hiki cha wastani. Ziko hatua, ziko taratibu, lakini ziko dawa zinazopaswa kutumia. Lakini pia Watanzania na wataalamu wenzetu kutoka katika taasisi za serikali, taasisi binafsi na mashirika, tufahamu tu kubwa, wakati tunaimba wimbo huu wa corona, si kana kwamba corona imekuja kuchukua nafasi ya magonjwa mengine yanayoua kwa idadi kubwa zaidi kuliko corona. Mfano, kuna malaria bado yanaua watu wengi, kuna kifua kikuu bado kinaua, kuna ukimwi bado unaua, kuna kisukari, kuna magonjwa ya moyo, kuna kansa. Kiujumla magonjwa ya kuambukiza na yasiyokuwa ya kuambukiza bado yapo katika jamii yetu. Kwa hiyo ni vizuri timu ya wataalamu ambayo Mheshimiwa Rais ataiunda, ataipa hadidu za rejea ili itoke na mtazamo unaostahili. Ni vizuri katika mchakato huo uzingatie nafasi ya kutosha ya tiba asili katika mapambano haya, kwa sababu tiba asili kwanza ndilo eneo lenye wataalamu wengi kuliko hata wataalamu wa kisasa. Eneo la pili ndicho chanzo pekee chenye uwezo wa kutoa dawa mpya kwa matumizi ya sasa na ya baadaye. Na jambo la tatu ndilo eneo linaloweza likapata madhara makubwa linapokosa kuratibiwa vizuri, watu kwa kukimbilia kupata huduma, lakini pia watoa huduma wasipokuwa na taarifa au na elimu ya kutosha ya kujikinga na maradhi ya mlipuko ya kuambukiza, pia hata yasiyokuwa ya kuambukiza. Itatusaidia sana kulitilia mkazo eneo hilo, na tusione kwamba kuunga ama kushirikisha kwa kiwango cha juu tiba asili kama ni kujitenga na sayansi ya kisasa ambayo baba yake ni Hippocrates, alikuwa Myunani huyu aliyeanza kuifundisha dunia kuhusu mifumo ya kisasa miaka 470 kabla ya Kristo. Tunaona kabla ya hapo tiba asili ndiyo iliyotamalaki ulimwenguni. Huyu mama tiba asili ambaye ndiye mzazi wa tiba ya kisasa bado ana mambo mengi, ana maarifa mengi na hazina kubwa ya kuendelea kumpa urithi mtoto aliyezaliwa tiba ya kisasa. Kwa hiyo tusitengane, tushirikiane kati ya tiba ya kisasa na ya tiba asili, wataalamu wa kisasa na wataalamu wa asili, ili kila mtu apate heshima anayostahili. Kuna tusiyojua katika tiba asili, haya tuna nafasi ya kutizama maboresho yaliyofanyika katika mfumo wa kisasa. Kuna wasioyajua wataalamu wa tiba ya kisasa wana nafasi ya kujifunza kutoka katika eneo la tiba asili. Nitakupa mfano mdogo, na ndugu wa Tanzania na Waafrika na popote ambapo chombo hiki kinaonekana. Kitu kidogo sana. Ukisoma katika historia na katika maandiko, Biblia Takatifu imezungumzia kumbukumbu za mapiramidi kule Misri. Ukisoma taarifa za kumbukumbu, na kuna baadhi ya maiti zinatajwa mpaka leo bado hazijaoza. Sayansi iliyotumika kuhifadhi miili ile iishi mpaka leo bila kuoza, bado hawajatokea si wana teolojia, si wana biolojia, si wana fizikia ambao wameweza kugundua kilitumika kitu gani katika eneo lile kikafanya hesabu zile ziweze kuishi mpaka wakati huu tulionao. Huu ndio uthubutu aliokuwa nao Magufuli. Chochote ambacho kilikubaliwa na watu, kilikubaliwa na makundi maalum, kikawekea msingi, alikuwa na tabia ya kukisimamia. Na hiyo ndiyo jambo alisimamia tiba asili kutokana na makubaliano ya Shirika la Afya Duniani kwamba mataifa yote enendeni mkaendeleze sayansi ya tiba asili katika mataifa yenu. Msingi ule vijana waliokuja baadaye na wengine hawakupata nafasi ya kupitia vizuri maktaba zao kuona yaliandikwa nini kuhusu afya kwa tiba asili, wakamchukulia kama mtu anayepingana na baadhi ya hatua za watu wengine duniani. At least ni kama wanataka kila kitu tujifunze kutoka Ulaya. Tuna mambo mazuri yanaweza katoka Tanzania yakaifundisha dunia. Tuna maarifa mazuri na dawa nzuri zinazoweza kuikomboa nchi yetu, kuikomboa bara letu la Afrika na kuikomboa dunia katika mapambano haya ya corona. Si hivyo tu, tumeona kipindi kilichomalizika cha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambapo Samia Suluhu alikuwa makamu. Alitoa matamko muhimu kabisa akiwa makamu kuhusu tiba asili alipokaa na NIMR kule Dodoma. Kwa hiyo hatuna chembe ya mashaka kwamba tiba asili ataipa nafasi inayostahili na atawaondolea na tunawaondolea mashaka wale wote wenye hofu kwamba tutarudi kupuuzwa, kudharauliwa na kutokupewa heshima tunastahili.